Shirki au ushirikina hauwezi KuKupata kama mtu ambaye yuko ndani ya damu yako hajaruhusu kupata. Ukiona umefanyiwa ushirikina, umelogwa, mambo yako yamegoma, kila kitu unachofanya kwenye maisha yako kimekataa, unajitahidi kufanya baadhi ya vitu vinagoma kwenye maisha yako, jua kabisa kuna vitu ambavyo mtu ambaye yuko karibu kabisa ya damu yako, jua kuna mmoja kati ya ndugu yako alihusika kwenye hilo tatizo. Hakuna uchawi wa mtu anaweza akakuloga mtu aliye mbali na wewe, mtu ambaye sio damu yako. Na ndio maana hata wengi mnaoona wanasema yule ametoa kafara, ametoa kafara ndugu yake, amemtoa kafara mtoto wake ili awe tajiri. Haijawahi kusikika kwamba amemtoa kafara mtoto wa jirani yake. Kwa nini? Ni kwa sababu uchawi ili ufanye kazi kwenye maisha yako, jua ni wewe umeuruhusu au mtu ambaye yuko ndani ya damu yako kauruhusu ule uchawi kufanya kazi. Kwa hiyo wewe ambaye unatizama hii video, jiulize, unaruhusu uchawi ufanye kazi? Na kuruhusu uchawi ufanye kazi ndani yako ni kuuogopa na kuwa na hofu. Toa hofu, toa mashaka. Una uwezo mkubwa ndani yako ambao unaweza ukakufanya ufanikiwe na upone magonjwa ambayo yanakusumbua sasa hivi kitandani umelala. Jiulize, wewe ni nani? Umekuja duniani kufanya nini? Vunja laana ya ukoo wa familia yako, utaenda utafanikiwa na utakuwa mtu tofauti. Na wewe unaitizama hii video, share hii video, comment, tumia watu wengine pia wapate ufafanuzi na kujitambua, wabadilishe hali ya maisha ya nyumbani kwao, na wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza wa kubadilisha historia ya familia yenu. I'm done.